Unakumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 4 ya kwamba ndimi za moto zikashuka zikawakalia wale wanafunzi 120, wakajaa nguvu, wakaanza kunena kwa lugha. Moto katika Biblia unawakilisha uweza wa kimungu. Moto una nguvu. Moto kidogo tu unaweza ukaangamiza msitu wote, na wale wanaogonga mawe, yale mawe magumu, wakati mwingine wanawasha moto, moto unalainisha lile jiwe. Kwa hiyo moto unawakilisha nguvu ya Mungu. Nani anayeuwasha huu moto? Huu moto anayeuwasha ni Mungu mwenyewe. Mambo ya Walawi 9 mstari wa 24, utasoma kwa wakati wako. Mambo ya Walawi 9:24 na Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza na wa 4. Kwa nini Mungu anamwambia Haruni moto usizimike? Naomba unisikilize sana, maana hapa ndio penye kiini. Kwa nini Mungu anamwambia moto usizimike? Tumesema ya kwamba moto unawakilisha uwepo wa Mungu. Kwa maana nyingine, alikuwa anamwambia Haruni ya kwamba uwepo wa Mungu usiondoke katikati ya wana wa Israeli. Kwa nini Mungu anakazia uwepo wa Mungu usiondoke? Naomba unisikilize kwa makini. Kinacholeta tofauti katika maisha yetu, kinacholeta tofauti katika ibada zetu, kinacholeta tofauti katika makusanyiko yetu ni kitu kinaitwa uwepo wa Mungu. Kila mtu anaweza akaimba, hata Wazaire wanaimba na kucheza sana, lakini kinacholeta tofauti kati ya waimbaji wa duniani na waimbaji wa wana wa Mungu ni kitu kinaitwa uwepo wa Mungu. Kwa maana nyingine, ukiondoa uwepo wa Mungu alafu tukisifu tukiimba, hakuna tofauti na uimbaji wa Wazaire. Hujanielewa? Kila mtu anaweza akaimba, hata huko duniani wanaimba, lakini kinacholeta tofauti kati ya watu wa duniani na watu wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Watu wa Mungu wanaimba, ukijumlisha na uwepo wa Bwana mambo makubwa yanatendeka. Ndivyo akina Yehoshafati alivyovamiwa na maadui. Mungu alimwambia kwamba hutapigana vita, vita si vya kwako. Wakawa tu wanamsifu Mungu, wanamsifu Mungu. Walipokuwa wanamsifu Mungu, uwepo wa Bwana ukashuka, nguvu za Bwana zikashuka, maadui wakaangamia. Kinacholeta tofauti katika maisha yetu ni uwepo wa Mungu. Kila mtu anaweza akahubiri, lakini kinacholeta tofauti katika mahubiri yetu ni uwepo wa Mungu. Taweza kuruka sana, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, haleluya. Kinacholeta tofauti si kuruka, ni uwepo wa Mungu. Mwambie mwenzako uwepo wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinacholeta uwepo tofauti ni uwepo wa Mungu.
Sasa wakaenda kwa jamaa mmoja na wana mapepo. Sasa wakawa nasikia wanakemea kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Nao wakaenda wakakuta mtu mwenye pepo, kwa jina la yule Yesu anayehubiriwa na Paulo toka. Kila mtu anaweza akasema kwa jina la Yesu toka, lakini kinacholeta tofauti ni uwepo wa Mungu. Mapepo yakawaambia, Yesu tunamfahamu, Paulo tunamfahamu, nyie ni akina nani? Wakawavamia, rarua nguo, wakakimbia uchi. Unajua kuna kitu kinaitwa authority. Sema authority. Mamlaka. Mamlaka. Ndio maana unaweza kukutana na kabinti kembamba, unajua kabisa ukija upepo wa nguvu kitamchukua kabisa, kembamba utafikiri hali, lakini amevaa sketi ya dark blue na nani nyeupe, alafu amevaa kofia, si kofia tu lakini ni kofia nyeupe. Unakutana naye barabarani anafanya mkono namna hii, unaona jamaa anaendesha semi-trailer lina kitambi, unakutana shika brake akwenda kwa maringo, naomba leseni. Ukimwangalia mtu anayeuliza jamaa, ni jamaa lenyewe yani naomba leseni, naomba kadi ya gari, naomba bima, bima imekwisha, geuza gari, nenda mabao. Yaani ulikuwa na safari unageuza, aliyekuamuru wala hapa kwenye mkono hajai. Inabidi tutumie nguvu za ugali. Unakuta dada kaenda saluni, kakaa pale masaa matatu, katengeneza nywele zake, kalipa 30,000. Na kabla hajaingia kanisani wanatembeaga na vioo kwenye pochi, kajiangalia ziko vizuri. Sasa umeita watu mbele, kwa bahati nzuri na yeye amekuja, ana shida. Yaani kwa vile una mamlaka sasa ya kimungu, bila hata aibu unashika kichwa cha mtu, hata zile nywele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu toka, nakwambia utatoka. Sema mwambie mwenzako, si nguvu za ugali, ni mamlaka. Kwa jina la Yesu ufunguliwe, toka. Sasa tumeishia kutumia nguvu za ugali na kuharibu nywele za watu. Kachana vizuri na kuja kuzitibua. Unafikiri atarudi tena kanisani huyo? Ukiwa na mamlaka bado tu unaweza kwa jina la Yesu kistaarabu. Maana pale sio nguvu, ni mamlaka tu. Kwa jina la Yesu, Bwana akufungue. Bwana akutane na hitaji la moyo wako. Amen. Lazima tuambizane ukweli. Ile nguvu ya Mungu tumeipoteza. Yaani hapo tuanzie hapo, ile nguvu ya Mungu tumeipoteza. Kinacholeta tofauti ni uwepo wa Mungu. Ndio maana wana wa Israeli walipomchokoza Mungu, Mungu akamwambia Musa, nitamtuma malaika wangu, mimi sitatembea na nyie, nendeni. Musa akiwa anajua umuhimu wa roho, amini, wa uwepo wa Mungu, anamwambia Mungu, hapaondoki mtu usipoondoka na sisi, uwepo wako usipokuwa pamoja na sisi hatuondoki.
Usizimike. Mimi nimezaliwa kwenye wokovu. Miaka ile walikuwa hawajaenda shule sana za kitheolojia. Yaani anasoma tu Biblia kidogo, lakini wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Akina mzee Emmanuel Lazaro. Yesu yu hai leo. Yu hai leo. Yesu yu hai leo. Akina mzee Kolola. Leo Bwana anakwenda kufanya jambo kubwa mahali hapa. Unasikia we pepo tulia kwanza nimalize kuhubiri, nitakushughulikia baadaye. Vilikuwa vinanoga Bwana. Vilikuwa vinanoga Bwana. Haleluya. Lakini siku hizi tunatangaza matangazo, mkutano mkubwa wa Injili, waleteni viwete, vipofu na wafu watafufuliwa. Mimi nasemaga siku watakapoenda kuleta wafu uwanjani, baba mwisho Bwana, tumeona tangazo kule, huyu hapa tunaomba mfufue. Hakuna kitu kinachofanya huduma iwe na nguvu na inoge kama uwepo wa Bwana. Nakumbuka siku moja nilikuwa na mkutano wa Injili kule Msambiazi. Sasa tumemaliza mkutano, tuko pale kwa mchungaji. Kuna kundi la watu linashuka mlimani kule. Wamebeba mgonjwa. Wakutana na mama mmoja. Wakamwambia kuna mhubiri yuko hapa, pelekeni akaombewe. Sema wameachana mambo ya walokole, wametuombea, wameombea kwa hakuna kilichofanyika. Sema sijaribu tu baba, kwani kuna kulipa hata, nendeni tu. Wakaja wanaume wawili. Jamani, tuna mgonjwa wetu hapa, tunaomba muombe. Kama nikamwambia mleteni. Amebebwa namna hii. Shazi la watu kama 60 vile kule kijijini wana umoja. Ikanijia karama ya imani. Karama ya imani. Sema mmemleta huyu mtoto akiwa amebebwa, nawaambia sasa hivi mnageuka, mnarudi nyumbani na akiwa anatembea. Tukaanza kukemea. Tunavyoendelea kukemea ndivyo hali inaendelea kuwa mbaya. Sasa karama ya imani sasa ilikuja, narudi katika hali ya kimwili. Sasa nimetamka mambo makubwa hapa sasa. Kule nako washirika wanasema huyu mhubiri ametuletea matatizo. Ukisikia aibu zenyewe ndio hizi hapa. Yaani tunavyoendelea kuomba ndivyo hali inaendelea kuwa mbaya, kama anataka kufa sema atanifia mtu nini hapa. Pata aibu hiyo sasa. Makoya yanakauka. Haya tuimbe pambio. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu da. Nikamwambia tulieni, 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 tulieni. Anaitwa nani? Bwana Yesu, ninakusihi na kuomba ukajitukuze mahali hapa na jina lako likaweze kuinuliwa, watu wajue kwamba wewe ni Bwana wa mabwana. Haya, nyanyuka. Akanyanyuka. Nenda kamsalimu baba yako. Akaenda kamsalimu. Nenda kamsalimu mama yako. Hey, sihitaji kukueleza maana unajua. Pale mwanzoni nilikuwa mdogo kama Piriton. Sasa Bwana ametenda, nimejaa kilo. Haleluya, nimejaa nguvu. Huyu ndiye Yesu ambaye ninamhubiri mahali hapa. Haleluya. Si ameshatenda, kuna shida tena hapa? Na nimesema mtarudi naye anatembea na amesimama, kuna shida tena hapo? Haleluya. Huyu ndiye Yesu ninaye, hata kama hapo ukiruka kuna shida tena, si ameshatembea. Huyu ndiye Yesu Bwana wa mabwana ninayehubiri habari zake. Na leo ukimwamini huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha, mambo aliyoyatenda mahali hapa anakwenda kutenda katika maisha yako. Wangapi wanataka kumpa Yesu maisha? Shazima. Haya, rudia maneno haya. Yesu, Yesu. Na Pokea na kupokea. Uwe Bwana na Mwokozi katika uwe Bwana. Maana nasema hili ni jamaa hili linasema na mambo yanafanyika, si la kawaida. Tusipofuata linaweza likatamka lingine, kibao kikatue. Huyo si mtu wa kawaida. Uwepo wa Bwana unaleta raha. Uwepo wa Bwana unaleta heshima. Haleluya. Maneno matu na kuvuruga vuruga nywele za watu. Leo kaamua afunike sikio moja, lingine azilete hivi, wewe unasema eti ya sikio leo. Anasikia. Design tu. Anaweza kaamua leo jicho moja tu leo nalifunika. Basi tu pote ile mbali mbwembwe zao ndivyo walivyo waache. Na kama kaamua kufunika sikio jicho moja, usimwambie aje, naona unioni. Kwa nini nimetoka nyumbani mpaka hapa sioni? Ananiambia sioni. Ulikuwa unanishika mkono.